Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kabisa basi usisahau kusubscribe maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kujihakikishia kupata update na taarifa ambazo tutakazokuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, ni kwamba kama tunavyojua mchezaji ambaye ameshasaini klabu ya Simba na amesaini kwa kipindi cha muda wa miaka 3. Hapa namzungumzia Elia Mpanzu ambaye amegonga vichwa vingi sana vya wanahabari kuhusiana na ujio wake pale klabuni, yani kwenye klabu ya Simba. Na ni kwamba najua ulihitaji kujua nini kinaendelea hadi hivi sasa kwa mchezaji huyu Elia Mpanzu. Ni kwamba Elia Mpanzu tayari ameshasaini miaka 3 na kinachoendelea hivi sasa hivi amejumuika na wachezaji wenzake, na za ndani kabisa ni kwamba ameshaanza mazoezi rasmi kujifua kwa ajili ya kujiunga na wenzake na kuweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi. Na inadaiwa ya kwamba anafanya mazoezi yani ya makubwa sana kuhusiana na kuwa na competition kubwa katika klabu ya Simba. Kwa hiyo anapokuwa anahitaji namba na kuaminika na kocha, yani au miongoni mwa ile first 11, basi anahitaji kuonyesha ubora wa hali ya juu ili kocha aweze kumwamini na kuweza kuwa moja ya wachezaji ambao wanasema kwamba wale ni first 11, ama ni kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kwenye mechi. Kwa hiyo Elia Mpanzu huenda amepania sana, yani kile ambacho alikiona pale Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Simba versus Al Ahli Tripoli, ni kwamba baada ya kuona wingi wa mashabiki na kuona namna gani mashabiki wanaipa hamasa timu yao, basi yeye kuna kitu huenda alikipata au alikijua kwamba na deni kubwa sana kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo natakiwa kudeliver kile kitu ambacho wameniamini kuona kwamba naweza kukideliver. Kwa hiyo nahitaji kujifua haswa ili kuweza kuwapatia kile ambacho wanatamani kukipata. Ndio kitu ambacho kinamfanya Elia Mpanzu afanye mazoezi makubwa, yani anapokuwa na wachezaji wenzake inasadikika kwamba mmoja watu ambao wanafanya mazoezi kwa nguvu sana ni pamoja na Elia Mpanzu, na pia amekuwa akifanya mazoezi private, yani gym ambazo zina. Kwa hiyo ngoja tusubiri katika mechi ambayo ataianza, yani Elia Mpanzu katika mechi ambayo ataaminiwa na kocha na atakapoanza, basi huenda tukakiona kile ambacho tunakiwekea picha kichwani mwetu kwamba Elia Mpanzu ana kitu fulani ambacho kitakuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo ngoja tusubiri nini atakionyesha.